So good evening, members. My name is Edwin Milimo. I'm the Secretary General of the Kibabii Old Boys Association. Anybody went through this school, I'm the Secretary General. We also have our chairman who is not here today. But we have a number of issues to address concerning what is happening in our school, in our former school. Number one is the issue of performance, KCSE performance last year. The school, our dear school, the school that we love so dearly, performed dismally. We had quite a number of students who got Y, and the mean score was below the expectations as per the standard of the school, because this is a national school. And we as the former students, we raised concerns. Tulikuja hapa, tukakutana na board, tukakutana na principal, atuelezee kwa kina mbona shule inaendelea kurudi chini kwa mambo ya mtihani. We were not given a comprehensive answer by the principal. We were not given a comprehensive and exclusive statement by the board led by Mr. Kloba. What is happening today in our school is totally unacceptable. The principal was transferred. The best thing that a good principal should do is to initiate a proper and transparent transition to usher in a new principal, Mr. Geoffrey Murunga, who is an old boy of this school. Leo, I received an intel from reliable sources that the embattled principal is inciting a section of students to go on rampage, to strike and cause havoc and mayhem in the school in the name of protesting his transfer. We are aware that he financed those students. Sisi kama viongozi wa wanafunzi ambao walisoma hapa Kibabii High School tunakashifu kile kitendo na tunasema ya kwamba Ogeto apende asipende, he must go. Lazima aende. Whether they are striking or not, whether he's financing the strike or not, tomorrow morning we shall be here as old boys to make sure that Mr. Geoffrey, Dr. Geoffrey Murunga assumes office as the chief principal of this great school. Na mimi nataka nishukuru viongozi ambao wamesimama na sisi. All those leaders who have come through, I may not mention their name for political reasons or from some other reasons, but wamesimama na sisi kuhakikisha ya kwamba principal anaenda, the Catholic Diocese of Bungoma and a section of old boys who have stood with us to make sure that the principal gets transferred. To the community, mimi nataka niambie community, this is our school. This is our hope. Kibabii High School for many years, it has been known to be producing leaders. Mheshimiwa Munyinyi, the late Father Onyonyi, Mheshimiwa Wangamati, Mheshimiwa Tim, Mheshimiwa Zakaria Baraza, Mheshimiwa Anthony Walela, Mheshimiwa Collins Muhongo, Mheshimiwa Kapondi. I cannot mention you are truly here in Milimo. I'm a former student of this school. We are a product of this great school. And we cannot allow this school to go down under our watch. Hatuwezi kubali. Ila ambayo sisi tunataka kama viongozi wa wanafunzi ambao walisoma hapa, tunataka kesho asubuhi, immediate tomorrow morning, principal abebe vitu zake aende penye amekuwa transferred. Ni hiyo hatubembelezane na yeye, kwa sababu we cannot accept him, we cannot allow him to mess up our dear school.
Yes.
Nataka nirudie, the Catholic Church, this is the biggest school that we have in this county for the Catholic Diocese of Bungoma, followed by Akina Cardinal and some other schools. Let us protect this school. This is the hope of this community. Tusikubali mtu atoke kule Kisii akuje aharibu shule yetu na sisi tumeangalia.
Yes.
Members of the media, tomorrow I will issue a letter to EACC to carry out a forensic investigations kwa zile transactions ambazo zime take place. They have been paying non-existing suppliers. Like today, I'm told there was a payment of 1.2 million check kwa mtu ambaye anasupply maziwa, mwalimu hapa shule. Tunataka EACC ifanye uchunguzi, ituelezee Watuambie the process, the tendering process, how tenders are being awarded, conflict of interest na hiyo mambo yote. We are being told meetings, staff meetings take place in a certain hotel called Greenvale, ile ambayo ni ya Mkisii. That's what you call tribalism and conflict of interest. Tunataka tujue, was the tender awarded to him legally or not?
Yes.
Sisi tunaomba media to focus on this school. Na hata leo hii tukiwa hapa, kama hata kwa wanafunzi wameharibu some property of the school, we are here, tutalala hapa, tutalinda shule yetu mpaka kesho asubuhi saa 2 wakati Mr. Geoffrey Murunga atakuwa anaingia. We shall escort him.
Yes.
Na Mheshimiwa Zakaria Baraza, Mheshimiwa Tim Wanyonyi, all old boys, Mheshimiwa Ken Lusaka, tunawaomba kesho asubuhi mkuje kwa wingi with the former teachers led by Chief of Denison Baraza, mkuje hapa kwa wingi sisi tuhakikishe ya kwamba the new principal ameingia kwa shule na ameanza kulinda shule vile tulikuwa. Tumekuwa na so many principals in this school. Mr. Ibrahim Nahanya, the best principal we have ever had in this school. For many years we have been producing S. Like in 2012, during our class, the best student in this county came in our class during the tenure of Principal Nahanya. Tumekuwa na maprincipals wengi ambao wamesaidia shule yetu. Mbona mtu mmoja akuja aharibu shule yetu na sisi tumeangalia? We shall not accept. We shall not accept. And to the Catholic Church, I want to echo and I want to thank the bishop, our good friend Bishop, our Lordship the Mark Kadima, for the good job he has done to make sure that this guy is transferred, and the Speaker of the National Assembly to make sure that this guy receives transfer to another school. Penye anaenda sisi hatutaki kujua. Lakini ile ambayo sisi tunataka ni atuachie shule vile aliipata. This is the only school we have. Hatuwezi kubali atoke kule Kisii akuje haribu shule yetu. Mkipi.
Okay guys, sikaendelea tu. Switch position. Guys, we are live on Facebook and YouTube. Kwa wale ambao wanatufuatilia, this is Ikuye Ikuye Updates kama kawaida, kama mbaya mbaya. So acha tuwekee huyu ndugu yetu.
Okay. Kwa majina naitwa Alex Mkipi. I am a former student of Kibabii Boys, alumni of Kibabii Boys. Na mimi pia ni mwalimu hapa Kibabii GSS. Nimekuwa kwa nyumba kwa sababu naishi hapa around, and I have been surprised because I have heard a lot of noise, a lot of chaos, and it has forced me to come. If you see me, I've come wearing a short because this is unusual. Since I came in Kibabii in 2010, I joined Kibabii University. I later on, I'm teaching in Kibabii GSS. I have never witnessed what is happening today. And I want to condemn today with the strongest terms possible this act. This is not the culture of Kibabii. Kibabii has been a good school.
Yes.
Kibabii has produced citizens who are leaders in this country. As my brother has mentioned them, I'll not repeat. So what is happening to Kibabii today, we are surprised. And we want to condemn it. Because this is the culture that we have not witnessed. We had wise in Kibabii. Since the history of Kibabii, we have not ever had wise. Watoto siku hizi wanaibiwa mtihani, mtoto akiingia form 1 wanaanza kumtrain kuiba mtihani. Sisi tumekuwa tukisoma hapa, wale old boys wa Kibabii wanajua riski, wanajua XT. We are never sleeping. Tulikuwa tukisoma. That's why we are who we are. We are respected. We reason. We know how to hustle out here. But what we are seeing is surprisingly. So we are saying this, if a teacher is transferred, TSC has got rules. Mwalimu akipewa transfer, wacha aende na atuachie shule kwa amani. Hii shule ndio tuko nayo, ni resources yetu. Kama mwalimu amepewa transfer, aende, tutakuja tuongee baadaye. Lakini hii vitu yenye incitement tunaona hapa ati mwalimu ameenda, we are not allowing it. We are not allowing it. And we want to say this. We want this school to be peaceful. We want our students to be in peace. That's why we are camping here. Ukiangalia hao watu wote hawajakuja kwa vita, wamekuja kuchunga shule na wamekuja kuchunga watoto wetu. Tunataka hao watoto wakae vizuri, hatutaki mtoto yote aumie. Lakini tunaomba hivi, wale ambao wamehusika kwa Haya maneno tunataka serikali, kwa sababu iko na mkono mrefu, ichunguze, iweke hao watu wote washikwe. By kesho asubuhi watu washikwe, na hii shule tuirudishe ikuwe kwa amani.
Starting with the principal.
Yes, and we want this school to support. We have university students here. Yes. I'm told that hata mwanafunzi akitoka hapa university akikuja hapa kuomba internship hawezi mpea. And this is what is supposed to, we are supposed to benefit from here. We are supposed, the community even is not supporting. We are told that one community here iko na watu kila department. Ati ukifanya nyenye wanakufukuza nje. That is not what we want from Kibabii. And we are saying this. Please, the new principal mwenye ameletwa, sisi tunakuomba, si ati pia ukikuja tunataka shule ikuwe kwa mikono mizuri. Pia wewe jua, we will welcome you because that is what TSC has said. Tutakukaribisha, lakini pia tunataka shule yetu iilinde, urudishe shule ikuwe na sifa yenye imekuwa nayo tajika. We want our school to be respected. What we are seeing here, I still condemn and I'm so bitter. I'm so bitter. So please, serikali iingilie kati, waweke hapa sanity, and we want the school to be respected. I want to tell these people what is has happened here is so unfortunate, but I want you people to have to still believe in the great Kibabii High School. This is a great school. Hii vitu imefanyika tu, lakini tunajua shule yetu ni kubwa. Wazazi, msitoe wanafunzi hapa, wanafunzi wakuje wasome, na tunajua watakuwa watu wakubwa mbeleni. Na sisi tunasema, sisi kama alumni, sisi kama community, me I was born in Kibabii, nimesoma Kibabii Primary, nimesoma Kibabii High School, nimesoma Kibabii University, ninafunza Kibabii JSS. Sasa hapa ni nyumbani. This is a place where somebody can grow holy. So we want to tell people wakuje Kibabii, si tunachunga shule yetu na tunasema hii maneno, tuko hapa na tunakaa mpaka asubuhi, tuhakikishe vitu iko sawa. Asanti sana na Mungu awabariki.
Okay. Yes. All right. Yes, hao ni wanajiita old boys, alumni. Sasa what I just want to do is I wish I had a drone, man. Ningekuwa na drone hata makarao singesumbuana nao. Ningekaa tu huko mahali fulani huko town na nitume drone kwa hii shule. But sasa kwa sababu wamenikazia na sina drone, so I will there's still some noise in there. And the reason is pale katikati ya just about 100 meters or 150 or 200 meters kuna wanafunzi wamekuwa assembled pale and it looks like they're being talked to. Security iko tight here and as you can see pia maneighbor, ma residents wa hapa pia wamekuja kwa wingi. Acha niwapatie muone ma residents wa mtaa pia wamekuja kwa wingi. Wako kwa wingi na wengi wao wanakaa ni maGen Z. Eh? MaGen Z hamlali? Eh? Haya. Hiyo makelele nasikia ni kama wanagonga kitu, si ndio? All right. So let me just move here. Let me just move here. You can see residents wamekuja kwa wingi. Residents wamekuja kwa wingi and security iko tight baba. Security hapa iko tight kabisa kabisa. Acha ni balance hii tripod. Let me balance the tripod first.